Hello, ma.
Na mke wangu, habari?
Salama za huko?
Fresh, mambo vipi?
Poa, nimekumisi sana. Leo umenipigia mapema.
Yeah, of course, inaonyesha namna gani ambavyo nimekumisi zaidi yako.
Nafurahi kusikia hivyo. Niambie.
Leo na good news mke.
Wow, niambie.
Rasmi sasa tumeruhusiwa kukaa na wake zetu.
Usiniambie.
Yeah, of course, na Jumamosi hii wewe inabidi uje huku Tabora.
Nimekumisi sana. Nafurahi kusikia hivyo.
Mimi nimefarijika zaidi unavyofikiri. Nafikiri ile raha na furaha ya ndoa sasa rasmi itaanza kutamalaki.
Kwa kweli, maana ni muda mrefu sana tangu uondoke mume wangu.
Sipati picha nitakapokuona itakuwaje.
Nitafurahi sana. Nitafurahi. Basi nitakupigia baadaye kidogo.
Mbona hiyo haraka haraka, kuna nini?
Yeah, nataka kuna kazi nafanya na kupigia sasa hivi.
Okay, poa, usikose kunipigia mke wangu.
Haya.
Bye bye.
Karibu. Vipi tena?
Ulikuwa unaongea na nani? Usinishikeshike, niambie ulikuwa unaongea na nani?
Sikiliza. Kwani tatizo nini?
Tatizo ulioni?
Si umefika tutazungumza, una haraka gani?
Nakuja hapa nazungumza kimahaba na mtu mwingine zaidi yangu. Ni nani huyo?
Sikiliza. Ile pale simu mimi nilikuwa naongea na mume wangu.
Mume wako? Furaha? Muolewa? Kwa siku zote hizi mimi najibebisha kwako, kumbe wewe ni mke wa mtu. Kwa nini usiniambie?
Sikiliza mpenzi wangu nikwambie. Sawa, mimi nimeolewa, ni mke wa mtu, lakini kumbuka yeye ni muda mrefu hayupo hapa.
Hata kama unapaswa kuniambia.
Lakini kumbuka kuna matumizi mengine ambayo mimi sikuombi wewe. Ulikuwa hujiulizi nayatoa wapi? Mume wangu mimi yuko mbali, lakini ananihudumia kila kitu ninachokitaka muda wote napatiwa. Kwa hiyo mimi niko na wewe na mapenzi ya dhati na wewe, na muda mwingi niko na wewe, muda mwingi yeye anakuwa hayupo. Penzi langu kwako ni la kweli. Kwa nini hutaki kunielewa?
Kwa hiyo Furaha, kwa muda wote ulikuwa unanitania, si ndio? Hivyo nafahamu ni kiasi gani familia yangu nimejenga kwa ajili yako. Eh?
Najua.
Alafu sasa hivi unaniambia vitu ambavyo mimi haviniingia akilini.
Mimi yeye ameomba hata hivyo niende kule, ni kule alipo yeye. Ninatakiwa nisafiri kama alivyoniambia. Mimi naye tutakuwa tunaendelea kuwasiliana.
Hakuna mapenzi hayo Furaha. Sawa? Mimi si mtoto mdogo. Kumbe umeolewa, halafu unaondoka, si ndio? Kwa hiyo unaniacha.
Sio kama mimi na wewe ndio umefika mwisho. Mimi bado nakupenda. Penzi letu halijaisha bado. Na siko tayari kukupoteza.
Hakuna mapenzi hapo Furaha. Ungenipenda usingenifanyia hivi. Okay, fine.
Lakini jua hamna kinachoharibika.
Safari njema.
Baby.
Karibu.
Asante, habari yako?
Safi, nakusaidia nini?
Mke wangu, kuna matatizo. Najua nimekukosea sana. Nimekuja hapa kukuomba msamaha.
Kwa yote niliyokufanyia.
Kuja tena.
Nimekuja kuomba msamaha. Najua nimekukosea sana. Wewe pamoja na familia yangu. Nimekunyanyasa sana. Nimejiona ni mkosefu. Lakini jamani kwangu, naomba unisikilize.
Una mke Taila wewe? Eh? Wewe una mke kama mimi? Eh?
Usizungumze ya nyuma mchezo. Nimekosea. Mimi nimekuja kukuomba msamaha mke wangu. Nimemisi familia yangu. Nimemisi wanangu. Naomba unisamehe.
Baba samahani. Kama ulipotea njia, unaweza ukapita tu ukaenda huko.
No, useme hivyo, useme hivyo.